Wakati huu ambao ni wakati tunaelekea uchaguzi, tumehimiza washirika wetu wafanye uchaguzi kwa njia ya amani na pia kukubaliana na matokeo yatakayotangazwa, ya kwamba yale yatatangazwa na IEBC tuwe tayari kukubaliana nayo, kwa sababu sisi ni Wakenya, lazima tuishi pamoja, tukae pamoja wakati wote. Na tumewahimiza sana kiongozi yule ambaye ataepuka mshindi tukubaliane naye, kwa sababu atakuwa amechaguliwa na watu na lazima tukubaliane nayo. Pia tunaendelea kuhimiza jamii ya kwamba wakati hii tunaelekea kwa uchaguzi, tujifunze kukaa kama mandugu nyakati zote, na pia tunawahimiza amani iwe kipaumbele, kwa sababu ya maisha yetu tunategemeana. Na jambo la muhimu sana, tumekuwa tukiomba na kuombea nchi yetu. Pia wachungaji wengine ambao wanahudumu katika makanisa yao waendelee kuhubiri amani. Kama mshirika mwingine anaegemea mrengo mwingine na mwingine mrengo mwingine, tukubaliana na jawabu ambalo IEBC itatoa, kwa sababu kura ni maamuzi ya kila moja. Pia jambo lingine ningependa kuhimiza hata wachungaji katika nchi yetu ya Kenya wote wasiwe na hali ambayo tumekuwa tukiona wanaegemea mrengo huu mrengo huu, lakini tuwe tukubaliane ya kwamba kwa sababu kiongozi anatoka kwa Mungu, lazima tukubaliane, tuombee wanasiasa wote na viti ambayo wanapigania, uchaguzi fanyike kwa amani na ishe kwa amani, na tukubaliane na matokeo.